Mwa Tanzania Kigoma, ambapo mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo ametoa wito kwa vijana wote wanaohitimu mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kutumia ujuzi wanaoupata kujiendeleza kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Meja Jenerali Isamuhyo ametoa wito huo mkoani Kigoma wakati akifunga mafunzo hayo katika kambi ya jeshi la kujenga taifa JKT 825 Mtabila. Mwandishi wetu Egidius Audax na ripoti zaidi.
Hiki ni kikosi cha jeshi la kujenga taifa JKT 825 Mtabila. Vijana 582 wanahitimu mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria maarufu kama Operesheni Tanzania ya Viwanda, yenye lengo la kuzalisha vijana shupavu na wenye moyo wa kulijenga taifa. Hakika wameiva kama unavyotazama na wapo tayari kwa kulitumikia taifa. Mbinu mbalimbali za kijeshi zikionyeshwa ikiwa ni ishara ya kuthibitisha umahiri juu ya mafunzo mbalimbali yaliyopatikana kikosini hapa. Mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo anawapa neno vijana nchini.
Natarajia huko mnakokwenda sio kuwakilisha JKT, mtaliwakilisha vizuri taifa letu. Hakuna mgomo tena vyuo vikuu, si ndio? Hakuna kudaidai ovyo mikopo, si ndio? Lazima muwe na subira, na huo ndio utii. Tumeelewana eh? Nataka muwe vijana mfano wa vijana wengine ambao hawakupata nafasi kuingia huko.
Kisha akawageukia wakuu wa vikosi vya jeshi la kujenga taifa JKT vilivyopo katika maeneo mbalimbali nchini.
Makamanda wote nazidi kuwaagiza, sitakubaliana na kamanda yoyote ambaye anauza mazao ambayo yanazalishwa katika kikosi ambayo hayajaongezwa thamani. Lazima tuongeze thamani.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi katika hafla hii, kaimu mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Mako Gaguti amewataka vijana wanaopata fursa ya kupata mafunzo ya kijeshi katika jeshi la kujenga taifa JKT kuwa mfano wa kuigwa katika jamii, huku kamanda wa kikosi hiki cha 825 Luteni Kanali George Kazaula akibainisha baadhi ya mafunzo yaliyotolewa.
Wamejifunza na kufaulu mafunzo ya JKT kwa nadharia na vitendo kwa kuzingatia silabi ya mafunzo ya vijana.
Mafunzo haya yamehusisha vijana waliohitimu kidato cha sita, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuwa wazalendo kwa taifa. Egidius Audax, TBC, Kigoma.